Bwana ni mwema na wakati wote. Nikukaribisha tena wewe mtazamaji mpendwa na rafiki yangu ambaye umezidi kuwa mbaraka mkubwa, lakini pia umeendelea kufuatilia vipindi hivi kupitia JR Mtita TV, lakini pia kupitia channel ya YouTube Mtita Vijana na Injili. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki sana kwa namna ya pekee. Ninaamini mtazamaji unazidi kubarikiwa sana. Katika wakati huu leo tuna somo zuri la pekee kabisa lenye kichwa kinachosema adui wa Mungu awageukia wanadamu. Adui wa Mungu awageukia wanadamu. Ni adui gani huyu sasa ambaye anaamua kuwa alikuwa ni adui wa Mungu na sasa anaamua kuwageukia wanadamu? Katika somo hili nikukaribishe tuweze kuanza rasmi ili uweze kumfahamu adui huyu ni nani na ni kwa nini anaamua kuwageukia wanadamu. Rafiki yangu mpendwa, fuatana nami sasa katika somo hili ili uweze kubarikiwa. Hebu tuombe. Nakushukuru Mungu kwa masaa haya, jina lako litukuzwe sana. Tunapoenda tena kujifunza somo lako takatifu, nitumie kwa namna upendavyo, lakini mbariki mtazamaji na msikilizaji anayenitazama na kunifuatilia katika kipindi hiki. Roho wa Mungu akamuongoze na akamfunulie, gusa akili yake ufahamu, kwa jina lako Yesu naomba na kushukuru, amina. Mungu akubariki sana. Katika somo la leo mtazamaji, lina kichwa kinachosema adui wa Mungu awageukia wanadamu. Adui wa Mungu awageukia wanadamu. Ni adui gani huyu sasa ambaye alikuwa ni adui wa Mungu na sasa anaamua kuwageukia wanadamu? Katika somo hili tunaenda kumfahamu adui wa Mungu. Adui ni nani? Mtazamaji, unaweza ukawa na maana nyingi ya neno adui, lakini hii pia itakusaidia zaidi uweze kufahamu maana ya adui. Adui ni mtu ambaye anaweza kuwa anayeenda kinyume na taratibu au makubaliano yenu. Huyo anaweza akawa adui. Hivyo unaweza kusema kwamba ni mtu anayeenenda kinyume na wewe, yaani tofauti na matakwa yenu ambayo mnakuwa mmekubaliana. Huyo anaweza akawa adui yako, au kwa namna nyingine unaweza kusema amesha kusaliti, maana amekwenda kinyume na taratibu zako. Hivyo katika somo hili leo tutaenda kumwangalia adui ambaye alikuwa ni adui wa Mungu na sasa anaamua kuwageukia wanadamu. Ni adui gani huyo? Na ni kwa nini awe adui? Na ni kwa nini tena sasa ageukie wanadamu? Lengo lake ni nini au kusudio lake nini? Katika somo hili mtazamaji tunaenda kupata majibu. Lakini fungu kuu la maandiko matakatifu linapatikana katika kitabu cha Ufunuo. Tutaenda kulisoma mtazamaji, Ufunuo 12 na ule mstari wa 7. Ufunuo 12 na ule mstari wa 7 nitaenda kulisoma mtazamaji, nalo linasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Mtazamaji, tunaanza kwa kuona ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita mbinguni. Hapa sasa mtazamaji, naomba unielewe vizuri. Vita hii iliyokuwa mbinguni mtazamaji, haikuwa vita ya mapanga na malungu. Vita hii iliyokuwa mbinguni mtazamaji, haikuwa ya sime. Vita hii iliyokuwa mbinguni mtazamaji, haikuwa ya mawe. Sikia, vita ambayo ilipiganwa mbinguni ilikuwa ni ya upingamizi. Yaani shetani anampinga Mungu. Anawaambia malaika zake ya kwamba sikia, malaika hawa jinsi ambavyo wanaendelea kumwabudu Mungu, wanamwabudu kidikteta. Yaani Mungu ni dikteta. Sikia, yaani shetani anawapendekezea wale malaika, anawaambia ya kwamba Mungu ni dikteta, hivyo na yeye anatamani kupanda juu ili aweze kumshinda Mungu. Hivyo ndivyo vita ambavyo vilikuwa mbinguni, vita vya kuweza kupindua kiti cha Mungu, vita ya kufanya Mungu aonekane mbaya, ndiyo shetani alikuwa akiendeleza kule mbinguni. Naye Mungu akaendelea kuonesha kwamba ni mwaminifu kabisa katika swala zima la kuendelea kuzitunza ahadi zake na sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumwangalie kidogo huyu adui. Huyu adui alikuwa ni nani? Kabla ya kuwa adui alikuwa ni nani? Maana tunasema adui wa Mungu awageukia wanadamu. Awali kabisa alikuwa anaitwa Lucifer. Hivyo kumbe Mungu hakumuumba shetani, alimuumba Lucifer. Ndiyo. Kerubi afunikaye alikuwa kiongozi wa malaika wote kule mbinguni, akiongoza ibada na akiwaongoza malaika kule mbinguni. Alikuwa pia akitembea katika mawe ya moto. Ukisoma Ezekieli 28 na ule mstari wa 14 mtazamaji, hapo utaona ni jinsi gani ambavyo huyu Lucifer alikuwa na sifa nyingi. Waweza jiuliza, Kilifanyika nini hadi Lucifer aweze kukengeuka na kuwa adui? Waweza kujiuliza maswali kama hayo rafiki yangu. Sikiliza mtazamaji wangu mpendwa, ambaye wewe unanifuatilia katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Kiburi ndicho kilichomfanya shetani aweze kujiinua. Kiburi ndicho kilichomfanya shetani aweze kuona ya kwamba Mungu ni dikteta. Kiburi kikajaa ndani yake, na mara baada ya kujaa kiburi akaamua kuwashawishi malaika ili waweze kumfuata. Baadhi ya malaika nao wakaanza kuungana naye. Jambo la kusikitisha sana mtazamaji, kiumbe ambaye alikuwa na nguvu nyingi sana, kiburi kikamjaa. Sikia mtazamaji, hata wewe unapokuwa na kiburi katika jambo fulani kitaweza kukusababishia kuweza kutenda mabaya. Adui wa Mungu huu, kumbuka fungu kuu lilikuwa linasema kulikuwa na vita mbinguni. Vita hii kama nilivyozungumza mpendwa, sio vita ya mapanga na malungu. Kuwa makini hapo. Shetani anaanza kumpinga Mungu kwa kutumia ushawishi, kwa kutumia maneno yake mwenyewe ili Mungu aweze kuonekana mbaya. Ukisoma Isaya 14 na ule mstari wa 13 utaweza kugundua hapo pia ni jinsi gani adui huyu anaanza kufanya mambo yake. Hebu tuone sifa kidogo za Lucifer kabla ya kuwa shetani. Hebu tuzione sifa kidogo za Lucifer kabla ya kuwa shetani. Sikiliza, sifa ya kwanza ni hii ifuatayo. Nisikilize vizuri hapa mtazamaji wangu mpendwa. Mungu hakumuumba shetani kama ambavyo nimezungumza mwanzo. Alimuumba malaika wa ajabu aliyekuwa na hekima na uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lake la asili alikuwa anaitwa Lucifer. Maana yake ili neno Lucifer alikuwa ni mbeba nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuzione sifa kidogo za huyu Lucifer. Zilikuwa ni sifa gani? Nitataja baadhi tu ya sifa ambazo Lucifer alikuwa naye, alizokuwa nazo. Sifa ya kwanza, alikuwa ni mwimbaji. Mtazamaji sikiliza, Lucifer alikuwa ni mwimbaji mzuri sana kule mbinguni. Sifa nyingine ya pili, aliumbwa, sifa nyingine, aliumbwa kwa moto. Hivyo huyu Lucifer hakuumbwa kama mwanadamu alivyoumbwa kwa udongo. Jumlisha pumzi ya Mungu, mtu akawa nafsi hai. Sikia, Lucifer anaumbwa au aliumbwa kwa moto. Na ndio maana leo baada ya kukengeuka kule mbinguni, Lucifer leo haonekani kwa macho ya kibinadamu, maana yeye ameumbwa kwa moto. Hiyo ni sifa mojawapo ya malaika, maana malaika wameumbwa kwa moto. Sifa nyingine ya huyu Lucifer, alisimama karibu na kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye ambapo Mungu alikuwa na yeye ndipo hapo alipokuwepo. Sifa nyingine, alikuwa na uzuri na utukufu ulikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni baadhi tu ya sifa ambazo nakutajia za Lucifer alizokuwa nazo. Alitembea kwenye mawe ya moto. Yaani yale mawe ya moto alikuwa akitembea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Ezekieli 28 na ule mstari wa 14 mtazamaji utaweza kuona hapo. Alikuwa mkamilifu kabisa. Hivyo kumbe Mungu alimuumba Lucifer akiwa mkamilifu. Kumbe Mungu hakumuumba shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini sasa uovu unaendelea? Ukisoma Ezekieli 28 mstari wa 15, Lucifer alikuwa mkamilifu kabisa. Hizo zilikuwa ndizo sifa za Lucifer kipindi hajakengeuka na kuanza kuitwa shetani, kabla ya uasi kutokea. Vita ikapiganwa kule mbinguni. Shetani aliyekuwa Lucifer ndiyo pamoja na theluthi ya malaika waliomkubali Lucifer, ambaye awali alikuwa ni shetani, ambaye awali alikuwa ni Lucifer na sasa anaitwa shetani, wakafukuzwa kutoka kule mbinguni. Baada ya uasi. Waweza jiuliza sasa mtazamaji, kwa nini sasa Mungu asingemwangamiza pale pale huyu Lucifer na kuacha maasi mengi ya sasa? Angalia leo tunateseka, sasa angalia leo watu wanaumwa. Ambaye alikuwa na utukufu mwingi na alikuwa ameumbwa kwa ukamilifu na uzuri ulikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ikapiganwa mbinguni. Shetani aliyekuwa Lucifer pamoja na theluthi ya malaika waliomkubali Lucifer, ambaye alikuwa ni Lucifer huko kule mbinguni, lakini kwa sasa anaitwa shetani, wakaweza kufukuzwa kutoka kule mbinguni. Sifa yake sasa ya kuitwa Lucifer inaanza kupotea. Anafukuzwa kutoka kule mbinguni. Waweza jiuliza maswali mengi sasa, ni kwa nini Mungu asingemwangamiza pale pale shetani? Angalia sasa, leo kuna magonjwa mengi yanatokea, leo kuna ajali nyingi zinatokea, leo kuna vifo vingi vinatokea. Kwa nini sasa? Kwa nini? Kwa nini shetani asingeweza? Kwa nini Mungu asingeweza kumwangamiza pale Lucifer? Sikia, Kanuni ya Mungu inayotawala, mtazamaji wangu mpendwa, ni upendo. Mungu alihitaji huyu Lucifer ambaye kwa sasa anaitwa Shetani aendelee kuangalia uzuri wa Mungu, aendelee kufikiria toba ili ya kwamba aweze kufanya badiliko. Lakini Shetani akaendelea kuwa na moyo mgumu. Sikia, angemwangamiza pale pale, wale malaika wa Mungu wasingemuelewa kwa wakati ule. Wangeweza kumuona Mungu ni katili sana, wangeweza kumuona Mungu hafai, wangeweza kumuona Mungu mbona anatenda jambo la ajabu. Hivyo akamwacha Lucifer aendeleze ule ubaya wake, ili ya kwamba kila mmoja wale malaika waweze kumuona ubaya wake. Mungu ni wa pekee, anatamani kila mmoja afikirie toba. Petro wa pili 3 na ule mstari wa 9. Mungu anasema ya kwamba hahitaji mtu yeyote apotee, lengo lake ni kila mmoja afikirie toba. Hivyo alihitaji Lucifer naye aweze kufikiria toba, ambaye kwa sasa anaitwa Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia mtazamaji wangu mpendwa, Shetani anafukuzwa kutoka mbinguni na theluthi ya malaika. Malaika hawa ambao wanafukuzwa nao, sikia mtazamaji, tutaona mbele kidogo, wanaanza sasa kufanya majanga, na ndio hao leo matatizo yamekuwa ni mengi, wanajigeuza kwa namna tofauti tofauti. Sikia, utajua hapo baadaye kidogo ambapo tunaendelea katika hili somo. Shetani anafukuzwa kutoka kule mbinguni na theluthi ya malaika wakafukuzwa, wakaja huku duniani. Vita inahamia kwa mwanadamu. Jambo la kusikitisha sana hili mtazamaji. Mungu naye akatoa tahadhari kubwa sana kwa ulimwengu. Anasema ya kwamba Shetani ameshuka kwenu mwenye ghadhabu kubwa, akijua ya kuwa ana muda mchache tu. Mungu anatoa tahadhari kwa ulimwengu, maana vita imepigana kule mbinguni, Shetani ameshindwa na sasa anafukuzwa kule mbinguni na theluthi ya malaika. Anakuja duniani, vita inahamia kwa mwanadamu. Anamkuta mwanadamu naye akiwa yuko pale katika bustani ya Edeni. Vita sasa inahamia kwa mwanadamu. Vita inahamia kwa mwanadamu. Lakini Mungu akatoa tahadhari, akasema ya kwamba sikia, ole wa nchi na bahari, mshtaki wenu Ibilisi anakuja kwenu akiwa na ghadhabu kubwa. Akiwa na ghadhabu kubwa na akitambua ya kwamba ana muda mchache. Ufunuo 12 na ule mstari wa 12 inaelezea hapo, mtazamaji wangu mpendwa. Vita inahamia kwa mwanadamu. Mwanadamu anaingia katika vita hii, aliyekuwa adui wa Mungu na sasa anaamua kuwageukia wanadamu, akiendeleza uongo wake, uongo ambao aliokuwa akiendeleza ni kumfanya Mungu aendelee kuonekana kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili jambo linasikitisha sana. Sikia, vita inahamia kwa mwanadamu. Shetani anakwenda katika bustani ya Edeni kwa umbile la nyoka. Sikia, alipofika katika bustani ya Edeni akamkuta Hawa mkewe Adamu. Anafika anamwambia, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti wote. Hawa naye anaingia katika mtego, anamkubalia, ndivyo alivyosema Mungu, lakini matunda yote tusile, lakini mti wa matunda yote tule, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya tusile, wala tusiguse, tusije tukafa. Mwanadamu anaingia katika mazungumzo na shetani, hatimaye mgogoro unaanza. Kumbuka vita inahamia kwa mwanadamu. Hawa anakula tunda walilokatazwa, anampa na Adamu na mumewe naye anakula. Vita ikaanza, wakajikuta wote wako uchi, maana walikula tunda ambalo Mungu aliwakataza la ujuzi wa mema na mabaya. Mwanzo 3 mstari wa 1 hadi wa 7, mtazamaji ukisoma hapo unaona ni jinsi gani ambavyo udanganyifu wa shetani unahamia kwa mwanadamu unaendelea. Shetani ni baba wa uongo tokea hapo awali, kwa sababu alidanganya kule mbinguni na sasa anaendeleza uongo katika bustani ya Eden. Akafukuzwa kutoka mbinguni na bado anaendelea hadi sasa. Yeye ni muongo, hatupaswi kuendelea kumtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alisema, sikia, siku mtakapokula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya hakika mtakufa. Msikiliza shetani, mtazamaji wangu mpendwa, anasema hivi, lakini shetani anapingana na Mungu, anasema hamtakufa. Shikilia hiyo point mtazamaji wangu, anasema hamtakufa. Mungu anasema siku mtakapokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya mtakufa. Shetani anasema ya kwamba hamtakufa. Nisikilize, Mwanzo 2 mstari wa 7 wa 17. Hapo Mungu anasema mkila mtakufa. Mwanzo 3 mstari wa 4, hapo shetani anasema hakika hamtakufa. Angalia huo uongo wa shetani. Leo watu hawafi, watu wa Mungu, watu wanakufa. Sikia mtazamaji wangu mpendwa, vifo vimekuwa ni vingi, magonjwa yamekuwa ni mengi, vilio vimekuwa ni vingi, kwa sababu mwanadamu alikubali kuingia katika mgogoro wa shetani. Vita inahamia kwa mwanadamu.
Kweli ni kwamba shetani ni baba wa uongo na ameendelea kuwa muongo, mtazamaji. Jambo ambalo tunapaswa kulifanya ni kuendelea kutii maagizo ya Mungu, kwa sababu tunaona Hawa anaingia katika mgogoro na shetani tayari moja kwa moja anakubali kula tunda. Mungu anasema hakika mtakufa, shetani anasema kwamba hamtakufa. Mungu anasema mtakufa, shetani anasema hamtakufa. Mungu atusaidie sana. Tumaini linatolewa kwa ulimwengu mara baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, maana alitakiwa kupotea milele. Tumaini hilo ndilo hili mtazamaji, Yohana 3 mstari wa 16. Yesu akaja akafa kwa ajili yetu ili tuokolewe, ambapo anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni kumwamini Kristo. Kwa kifo chake Yesu msalabani sisi tumepona, na kwa kila anayemwamini Yesu na kutenda mapenzi yake apate uzima milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani na malaika zake walishindwa huko mbinguni, na sisi Yesu ametushindia kwa kifo chake pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imekuwa ikisikika kuwa wako majini wema na majini waovu. Nisikilize vizuri mtazamaji hapa. Ukisikia majini, hao ni malaika waovu walioasi kutoka kule mbinguni. Malaika hao waovu ni hawa. Ukisikia majini Makata, ukisikia majini Mahaba, ukisikia majini Maimuna, ukisikia Vinyamkela, hao wote ni majini, ni malaika wa shetani waovu walioasi kutoka kule mbinguni. Hivyo hakuna jini mwema, wote ni majini wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwezaje sasa kushinda huyu adui mtazamaji, tunapoelekea mwishoni kabisa mwa somo hili? Tuwezaje kumshinda huyu adui? Nisikilize vizuri hapa mtazamaji wangu mpendwa. Shetani alishindwa kule mbinguni. Jambo jema ni hili, na sisi Mungu ametupa silaha za kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, leo nakupendekezea silaha hizi mtazamaji wangu mpendwa, uzivae ili uweze kumshinda shetani kama askari awapo vitani. Mungu anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzishinda hila za shetani. Waefeso 6 na ule mstari wa 11. Silaha hizi ni hizi ninazokutajia hapa mtazamaji. Uwe mtu wa maombi, Mathayo 7 na ule mstari wa 7. Uwe mtu wa kusoma neno la Mungu, Zaburi 119 na ule mstari wa 105. Ishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu na wanadamu, Luka 10 na ule mstari wa 27. Shika amri za Mungu, Kutoka 20 mstari wa 3 hadi wa 17, Yohana 14 na ule mstari wa 15. Mtazamaji wangu mpendwa, hizi ndizo silaha pekee za kuweza kumshinda shetani. Hizi ndizo silaha pekee ambazo Mungu ametupendekezea leo tuweze kumshinda shetani. Ninapoelekea ukingoni mwa somo hili mtazamaji wangu, hizo silaha nakupendekezea uweze kuzishika, uweze kumshinda shetani. Adui wa Mungu amegeukea wanadamu, lakini tumeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni baadhi ya silaha za kumshinda shetani. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa 10 na ule mstari wa 4. Wito wangu kwako ni huu mtazamaji leo. Tunatambua ya kwamba shetani anatuhangaisha sana. Magonjwa yamezidi, vifo kila itwapo leo mtazamaji wangu, ajali zinawamaliza wapendwa wetu. Sikia mtazamaji, njaa, kila aina ya majanga yanatokea. Jipe moyo, Yesu amekwisha tushindia. Ikiwa ni shauku yako kuzivaa hizi silaha za Mungu na unasema Mungu nipatie nguvu niweze kuzishika hizi silaha zako, niweze kumshinda shetani. Na unasema Mungu, naomba unipe nguvu zako nivae hizi silaha ili nimshinde huyu adui. Mahali popote mtazamaji wangu mpendwa, jinyenyekeshe mahali popote ulipo, zungumza na Mungu kwa imani, nami ninaenda kuomba kwa ajili yako. Shetani alishindwa mtazamaji kule mbinguni, na hivi sasa amehamia kwa mwanadamu, lakini Mungu ametupatia silaha za kuweza kumshinda. Usikubali uongo wa shetani, yeye ni muongo. Tuombe. Asante Mungu, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru Mungu kwa masaa haya. Mbariki mtazamaji kwa namna ya pekee anayenitazama Bwana. Mpatie nguvu zako mahali popote alipo, alipojinyenyekesha kwako, akitamani umpatie nguvu ya kuweza kushinda huyu adui. Yesu, tenda hivyo sawasawa na mapenzi yako. Asante Yesu kwa sababu unatupenda. Asante Yesu kwa sababu tunaona nguvu zako zikiwa pamoja nasi, ukitupatia nguvu ya kuweza kumshinda yule adui kama ambavyo alishindwa kule mbinguni. Tembea na watoto wako, nuru yako ikawaangazie, kwani adui amekwisha kushindwa. Kwa jina lako Yesu ninaomba na kushukuru, amina.
Mtazamaji, Mungu akubariki sana, nuru ya Mungu ikuangazie, usikose kipindi kijacho. Amina.